Endelea Ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa Richard Philip Mbogo, mbunge wa Nsimbo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Nsimbo naomba swali lao namba 85 ipatiwe majibu.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ruhusa yako, kabla ya kujibu swali la Mheshimiwa Richard Mbogo, naomba uniruhusu ni watakie heri vijana wetu, watoto wetu wa darasa la saba ambao leo na kesho wameanza mitihani yao kumaliza darasa la saba, na wanafunzi hao wapo takriban 947,221 wa kawaida na wale wenye mahitaji maalum. Ni waombe watu wote ambao wanahusika na zoezi la mitihani wazingatie taratibu, kanuni na miongozo, na kamwe wasijihusishe kwa namna yote ile na udanganyifu ili matokeo yawe vizuri. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema hayo, naomba sasa kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, nijibu swali la Mheshimiwa Richard Mbogo, mbunge wa Nsimbo, lenye sehemu A, B na C kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli serikali ilifanya mabadiliko ya sheria ya fedha ya serikali za mitaa sura namba 290 kwa kuondoa kodi ambazo zilikuwa ni kero hasa kwa wakulima wadogo. Takwimu za jumla zinaonyesha makusanyo ya mamlaka ya serikali za mitaa yamekuwa yakiongezeka kila mwaka. Mwaka wa fedha 2016/17 halmashauri ilipanga kukusanya shilingi bilioni 665.4 na zikakusanya shilingi bilioni 544.8. Mwaka wa fedha 17/18 halmashauri zilipanga kukusanya shilingi milioni 687.3 na zikakusanya kiasi cha shilingi bilioni 500. Samahani Mheshimiwa Mwenyekiti, hizi isomeke bilioni sio milioni. 687.3 na zikakusanya kiasi cha shilingi bilioni 553.4. Mwaka wa fedha 18/19 halmashauri zilipanga kukusanya shilingi bilioni 723.7 na zimekusanya shilingi bilioni 661.36. Hivyo kwa tathmini ya jumla inaonyesha kuwa uamuzi wa kuondoa kodi hizi zenye kero haujaathiri ukusanyaji wa mapato kwenye mamlaka ya serikali za mitaa. B. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye sekta ya afya katika kipindi cha mwaka 2017/18 na 18/19 serikali imeipatia halmashauri ya wilaya ya Nsimbo shilingi bilioni 1 kwa ajili ya ujenzi wa vituo vya afya vya Kamoge na Katumba na shilingi milioni 220 kwa ajili ya ununuzi wa vifaa tiba. Vile vile katika mwaka wa fedha 2019/20 serikali imetenga kiasi cha shilingi milioni 500 kwa ajili ya kuanza ujenzi wa hospitali ya wilaya ya Nsimbo. Kwa upande wa sekta ya elimu, mwaka wa fedha 18/19 serikali imepatia halmashauri ya wilaya ya Nsimbo kiasi cha shilingi milioni 250 kwa ajili ya ukamilishaji wa maboma ya madarasa 20 ya shule za sekondari. Vile vile katika mwaka wa fedha 18/19 kupitia programu ya EP4R serikali imeipatia halmashauri ya wilaya ya Nsimbo kiasi cha shilingi milioni 205.7 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa 4, ukamilishaji wa maboma wa madarasa 7 na ujenzi wa matundu ya vyoo 12 katika shule za msingi. Pia kupitia EP4R serikali imeipatia halmashauri ya Nsimbo kiasi cha shilingi milioni 100.6 kwa ajili ya ujenzi wa maabara na matundu sita ya vyoo shule za sekondari. Aidha, kwa mwaka wa fedha 19/20 serikali imeitengea halmashauri ya wilaya ya Nsimbo kiasi cha shilingi milioni 421 kwa ajili ya elimu msingi bila malipo. Asante.
Mheshimiwa Mbogo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa nafasi ili niweze kuuliza maswali madogo mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nishukuru serikali kwa kuangalia na kutoa ruzuku kwenye halmashauri zetu hususan ambazo zina vipato vya chini. Swali la kwanza, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kiwango hiki ambacho serikali imetoa bado kulingana na uhitaji kwenye halmashauri ya Nsimbo ni kidogo. Je, wako tayari kutuongezea ili tuweze kukidhi ukamilishaji wa maboma na hitaji kwenye upande wa elimu pamoja na afya? Swali la pili, katika upande wa mahitaji haya, je, naibu waziri yuko tayari kurejea ziara yake atembelee halmashauri ya Nsimbo kujionea na aweze kuona namna bora ya kuiwezesha halmashauri ya Nsimbo?
Mheshimiwa Waziri, majibu kwa kifupi. Jiandae Mheshimiwa Mwambe.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba nijibu maswali mawili ya nyongeza Mheshimiwa Richard Mbogo, mbunge wa Nsimbo, kama ifuatavyo. Kwanza Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nipokee pongezi hizi za Mheshimiwa mbunge, na hii pia imezingatia sana kwamba amekuwa akiisemea sana eneo lake hili ili kuweza kuondoa kero. Swali lake la kwanza anauliza kama serikali ipo tayari kuongeza fedha. Naomba nimhakikishie Mheshimiwa Mwenyekiti, yeye na waheshimiwa wabunge wote kwamba serikali nia yake kubwa ni kuhakikisha kwamba inaondoa changamoto miundombinu ya elimu na afya, na kazi hiyo itakuwa inaendelea kufanyika kadri ya upatikanaji wa fedha wa serikali na wadau mbalimbali wa maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, swali lake la pili ananiuliza kama nitarejea ziara katika eneo hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli nimeshapanga ziara karibu mara mbili, ikikaribia kwenda kule eneo la Katavi na Rukwa. Ziara hii imekuwa ikiahirishwa. Naomba nimhakikishie ratiba nimeshaipanga. Tukiahirisha bungeni, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa mbunge, nitakuja Katavi na Rukwa na nitatembelea majimbo yote ya ukanda ule. Asante sana.
Mheshimiwa Mwambe.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunatambua hivi karibuni TAMISEMI wamekuwa wakitoa rating kwenye halmashauri zetu kwa maana ya kuwapa namba kutokana na makusanyo na utekelezaji wa makusanyo wanayofanya. Kwa bahati mbaya sana, halmashauri nyingi ambazo walipanga mipango yao ikitegemea makusanyo ya mazao ya kilimo hawakuweza kufanikiwa kupata hizo pesa kwa wakati kwa sababu serikali iliamua kuingilia mchakato fulani. Sasa nataka kuuliza kwa Mheshimiwa Waziri kwamba miradi mingi imesimama kwenye halmashauri zetu, pesa za posho kwa ajili ya madiwani hazilipwi kwa wakati, na hasa miradi ya afya, kwa sababu hivi karibuni, na nipongeze serikali kwamba wametupatia pesa za 4PR. Kwa mfano jimbo la Ndanda tumepata zaidi ya madarasa 13. Sasa ninataka kufahamu ni lini serikali mtapeleka pesa kwa ajili ya kukamilisha maboma yaliyojengwa kwa nguvu za wananchi kwenye kata ya Ndanda, kata ya Lukuledi, Mihima, Mpanyani kwa ajili ya vituo vya afya?
Mheshimiwa Waziri, majibu kwa kifupi, ni lini?
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba nijibu swali la Mheshimiwa Mwambe kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ameeleza maelezo mengi, lakini kwa ufupi ni kwamba kama kuna mahitaji mahususi unaandika TAMISEMI ili tuweze kuyafanyia kazi. Lakini mpango wa serikali ni kwamba hata mwaka wa fedha tunaoanza 19/20 fedha zimetengwa kwenda kumalizia maboma ambayo yapo ya msingi na sekondari katika halmashauri zenu. Kwa tuvute subira, kama una jambo mahususi tuandikie ili tuweze kuchukua hatua za haraka zaidi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme hii haisemwi 4PR, anasema 4PR. Hii EP4R ndio lugha sahihi. Maana yake ni kwamba education payment for results. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante kwa majibu mazuri. Tuheshimiwa, tunaendelea wizara hiyo, Mheshimiwa Dr. Rashid Mohamed Chuachua, mbunge wa Masasi.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Naomba sasa swali langu namba 86 lipate majibu.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Dr. Rashid Mohamed Chuachua, mbunge wa Masasi Mjini, sehemu A, B na C kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, Halmashauri ya Masasi Mji inafanya jitihada kuiwezesha shule tatu za sekondari ambazo ni Sululu, Mtapika na Ana Abdalla ili ziweze kupandishwa hadhi na kuanza kutoa elimu ya kidato cha 5 na cha 6. Tayari shule hizo zilishakaguliwa na wadhibiti ubora wa shule na kukutwa na mapungufu kadhaa hasa ya miundombinu ya maji, umeme na mabweni na hivyo kukosa sifa. Halmashauri kwa kushirikiana na wadau inafanyia kazi mapungufu hayo ili shule hizo ziweze kupandishwa hadhi na kutoa elimu tarajiwa. B. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 2017/18 jumla ya shule za sekondari 1800 zilizokamilisha ujenzi wa maabara zilipelekewa vifaa vya maabara na kati ya hizo shule 6 ni za halmashauri ya mji wa Masasi. Vile vile katika mwaka wa fedha 18/19 jumla ya shule 1258 zilizokamilisha ujenzi wa maabara zitapelekewa vifaa vya maabara na taratibu za manunuzi zinaendelea, ambapo shule hizo tatu kati ya shule hizo zitakazopewa vifaa zipo katika halmashauri ya mji wa Masasi. Che, Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kipindi cha mwaka wa fedha 16/17 hadi 18/19 serikali imeajiri jumla ya watumishi 7515 katika shule za sekondari nchini. Kati yao walimu ni 7218 na fundi sanifu maabara ni 297. Kati ya walimu walioajiriwa, walimu wenye mahitaji maalum ni 29, Walimu wenye elimu maalum ni 50 na wa masomo ya sayansi na hisabati ni 7,089 na walimu wa lugha yani literature in English ni 100, ambapo walimu 15 wa sayansi walipangwa katika halmashauri ya mji wa Masasi.
Mheshimiwa Nape, swali namba
Nakushukuru kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Mwaka jana naibu waziri wa elimu alitembelea jimboni Mtama na katika ziara yake alikwenda kwenye shule ya sekondari Mahiwa na akaahidi kutupatia fedha ya kuikarabati shule ile kwa sababu ilifanya vizuri katika mtihani wa kidato cha sita, pamoja na shule ya sekondari Nyangao
Chuachua nimekuona samani. Endelea tu Mheshimiwa Nape. Subiri Mheshimiwa Nape, samani.
ambayo mwaka.
Mheshimiwa Chuachua.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuuliza maswali mawili madogo ya nyongeza. Swali la kwanza, kwa kuwa sasa kuna upungufu mkubwa wa walimu wa masomo ya sayansi katika halmashauri ya Masasi na walimu 46 wanahitajika ili kukidhi ikama ya walimu wa masomo ya sayansi, ni lini serikali italeta walimu hao? Lakini swali la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwamba kwa kuwa swala la kukosekana kwa walimu wa sayansi ni swala la kitaifa, na kwa kuwa wanafunzi wengi wanaomaliza kidato cha 4 na kidato cha 6 hawachagui kwenda kujiunga na masomo ya ualimu wa masomo ya sayansi, hivi serikali haioni kunatakiwa kuwa na jitihada za makusudi za kuchochea watoto hawa ili waweze kujiunga na masomo ya ualimu wa sayansi, hususan kwa kuondoa ama kupunguza ada kwa masomo ya diploma ya ualimu wa sayansi na digrii ya ualimu wa sayansi?
Mheshimiwa Waziri, majibu kwa kifupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba nijibu swali la Mheshimiwa mbunge mawili ya nyongeza kama ifuatavyo. Kwanza, nampongeza Mheshimiwa mbunge kwa kuendelea kufuatilia swala la elimu hasa katika masomo ya sayansi. Swali lake la kwanza, nataka kujua ni lini walimu wa sayansi watapelekwa katika maeneo haya. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli kwamba kuna upungufu wa walimu wa sayansi na hisabati katika shule zetu za sekondari, lakini tumepata kibali mwaka wa fedha uliopita tukaajiri walimu 4,500 na sasa tunasubiria kibali kingine takriban walimu 15,000. Tukipata kibali hicho tutaajiri, na mhakikishie Mheshimiwa mbunge maeneo yote ambayo na upungufu tutaanza nayo. Pale palipo na upungufu mkubwa tunaanza na kuendelea katika maeneo mengine. Nia ya serikali ni kuwa na walimu wa kutosha katika masomo ya sayansi ili kuweza kuboresha elimu hii ya sayansi hasa kwenye dhana nzima ya sera ya serikali ya awamu ya 5 ya sera ya maendeleo ya viwanda na uchumi endelevu. Mheshimiwa Mwenyekiti, swali lake la pili anazungumzia kama kuna uwezekano wa kupunguza ada katika masomo na hasa katika diploma ili wanafunzi wengi na vijana wengi wajiunge katika masomo ya sayansi na hasa walimu ili waweze kupunguza changamoto hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza gharama inayotumika sasa sio kubwa, ni gharama ya kawaida kabisa, na serikali imejitahidi kupunguza michango mingi ambayo ilikuwa inafanyika hivyo. Sasa hivi tumeshapeleka vijana wengi katika mashule haya, wataendelea kusoma na ada ni ya kawaida. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Nape.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi niulize swali dogo la nyongeza. Jimbo la Mtama lina shule za sekondari mbili ambazo zinapokea vijana wa kidato cha 5 na 6, shule ya sekondari Nyangao na shule ya sekondari Mahiwa. Mwaka jana naibu waziri wa elimu alipotembelea jimboni Mtama, alipoenda kuiona shule ya sekondari Mahiwa alikuta majengo yake yamechoka na yamekuwa ya muda mrefu, na akaahidi kwamba serikali itatoa fedha kusaidia ukarabati wa majengo hayo. Sasa serikali iko tayari kutekeleza ahadi yake kwa wananchi wa jimbo la Mtama?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa TAMISEMI naomba kujibu swala la nyongeza la Mheshimiwa Nape kama ifuatavyo.
Waziri mhusika.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli kwamba nilitembelea jimbo la Mheshimiwa Nape na ni kweli kwamba alinisihi nimsaidie shule yake iweze kupata miundombinu ili iweze kuwa bora na hatimaye kuwa shule ya kidato cha 5 na 6. Naomba niendelee kumwahidi Mheshimiwa mbunge kwamba serikali imepanga kupeleka fedha katika awamu ya 8 ya mpango wa EP4R. Kwa hiyo ahadi yetu iko pale pale na itatekelezwa.
Asante Mheshimiwa, tunaendelea. Swali la Mheshimiwa Anna Richard Lupembe.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Katavi ninaomba swali lao la 87 lipate majibu.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Anna Richard Lupembe, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kipindi cha mwaka wa fedha 16/17 hadi 18/20 serikali imeajiri jumla ya watumishi 7515 katika shule za sekondari nchini. Kati yao walimu 7218 na fundi sanifu maabara 297. Kati ya walimu walioajiriwa, walimu wenye mahitaji maalum walikuwa 29, walimu wenye elimu maalum ni 50 na walimu wa masomo ya sayansi na hisabati ni 7089 na walimu wa lugha yani literature and English ni walikuwa 100. Mheshimiwa Mwenyekiti, kati ya kipindi cha mwaka 16/17 hadi 18/19 serikali ilipanga jumla ya watumishi 121 katika shule ya sekondari mkoani Katavi. Kati yao walimu wa masomo ya sayansi na hisabati walikuwa 115 na fundi sanifu maabara walikuwa 6. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali itaendelea kuajiri watumishi wa kada mbalimbali ikiwemo walimu kwa kadri ya upatikanaji wa fedha. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante Mheshimiwa Lupembe.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimpongeze naibu waziri kwa majibu mazuri. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa mahitaji ya walimu wa sayansi ni makubwa sana na ukizingatia sisi wananchi ambao tunaishi pembezoni, unakuta shule moja kama Rungwa Sekondari pale Mpanda ina watoto 1150, walimu wa sayansi na kuanzia form 1 mpaka form 6 walimu wako wanne tu. Na ukiangalia sehemu nyingine kama Usevya shule form 1 mpaka form 6 walimu wawili. Je, serikali itatuletea lini mkoa wa Katavi walimu? Kwa sababu tunahitaji sana walimu kutokana na uhitaji wa wanafunzi. Na vile vile Mheshimiwa Mwenyekiti, swali langu la pili, kwa kuwa serikali ilifanya kazi kubwa ya kuhamasisha kujenga maabara katika shule zote nchini za shule za kata, na wananchi walihamasika sana wakajenga maabara na maabara zile zimekamilika, lakini walimu wa sayansi hakuna kabisa. Je, lini serikali itaweka mikakati maalum kama ilivyofanya kuhamasisha kujenga maabara ili tuweze kupata sasa walimu wa sayansi?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mwenyekiti, nakushukuru. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba nijibu maswali ya nyongeza mawili ya Mheshimiwa Anna Lupembe kama ifuatavyo. Kwanza Mheshimiwa Mwenyekiti, nimpongeze sana Mheshimiwa mbunge Anna Lupembe kwa kuendelea kuwasemea watu wake wa mkoa wa Katavi ili waweze kupata elimu bora. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli kwamba tuna changamoto ya upungufu wa walimu wa sayansi na hasa katika masomo ya sayansi na hisabati. Lakini vile serikali imefanya kazi kubwa sana ya kuongeza juhudi ya kutafuta fedha ili tuweze kuajiri walimu hawa wakasaidia kuondoa changamoto ya walimu. Na kwa taarifa tu Mheshimiwa Mwenyekiti, mwezi wa 5 mwaka huu serikali ilipeleka fedha za EPFR Motisha ili moja zikamalizia maboma ya shule za msingi na sekondari, lakini la pili ilikuwa ni kubalance kama katika shule zetu. Naomba niwaelekeze waheshimiwa wakurugenzi katika halmashauri zetu na maafisa elimu wa mikoa na wilaya. Zile fedha za serikali ilikuwa ni kuangalia kama kuna shule moja na upungufu, shule nyingine na walimu wa ziada, ilikuwa ni kuwahamisha kutoka eneo moja kwenda lingine ili kuweza kubalansi kama na kupunguza changamoto ya walimu. Lakini hata hivyo, kama nilivyosema katika maswali yaliyopita leo asubuhi, Mheshimiwa Mwenyekiti, nimesema tumeshaomba kibali cha kuajiri walimu hawa zaidi ya 15,000. Nimhakikishie Mheshimiwa mbunge na maeneo mengine ya pembezoni, tutakapata kibali cha kuajiri walimu wa sayansi na hisabati, maeneo ya pembezoni yatakuwa kipaumbele. Tutaanza na maeneo ambayo yana upungufu mkubwa wa walimu kwenda kwa wale kuna upungufu ambao sio mkubwa sana. Swali lake la pili anaulizia maboma ya maabara yetu. Ni kweli tumekubaliana, tumegawana kazi sisi waheshimiwa wabunge, serikali na wadau mbalimbali wa elimu na maendeleo. Kazi ya kumalizia maboma haya ya maabara ni ya kwetu sisi sote kama nilivyotaja. Sisi sasa tumejipanga. Hapa tulipo tupo kwenye manunuzi. Wakati wote kuanzia sasa taratibu za manunuzi zitakamilika, tutapeleka vifaa katika maabara zetu. Kwa hiyo niwaombe waheshimiwa wabunge na wadau wengine tuendelee kuchangia kwa namna mbalimbali, tumalizie maboma yetu, vifaa tutapeleka, wataalamu tutapeleka, na hii changamoto hatimaye itaisha ili watoto wetu waweze kusoma katika mazingira ambayo ni rafiki. Asante.
Asante.